Mgombea wa CCM ambaye alikuwa diwani wetu. Huyu ana tuhuma za jinai. Sasa CCM watueleze, huyu tulisikia anatuma, CCM wakatangaza na wakashangilia kwamba huyu diwani wa Kia wa Chadema huyu amempa ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi Obrien. Wakamkamata wakamweka ndani magereza. Tukafuatia magereza na polisi, huyu mtuhumiwa ana makosa gani? Tunaambiwa amemjaza ujauzito mwanafunzi mtoto mdogo, underage, minor kwa lugha ya Kiingereza. Sasa wewe ni mgombea, wewe ni kiongozi. Hata angekuwa ni mbunge wa Chadema ama kiongozi yote wa Chadema, aende akamjaze ujauzito mtoto wa shule ambao wewe diwani, wewe kiongozi una mamlaka ya kumlinda, unakwenda kumjaza ujauzito, tunakufukuza chama. Kwa hiyo sisi tuliunda tume kumchunguza diwani. Huyu diwani kweli amemjaza ujauzito mtoto? Wenzake wa upande wa Chama cha Mapinduzi wakamwambia, bwana, hii kesi miaka 30. Ukitaka tukuokoe ingia CCM. Yaani CCM ni chaka cha watu wenye najis. Kwamba wewe unafanya makosa ndio unakaribishwa kuingia CCM. Aibu. Kama Chama cha Mapinduzi ni chama chenye uadilifu, kinawapenda watoto wetu, kinapenda mabinti zetu wasome, hakiwezi kuruhusu mabinti zetu wakatiwa ujauzito na viongozi wake. Haiwezi. Jamaa akasema Chadema hawezi kulinda, na mimi nilimwambia hatuwezi kulinda viongozi wasio waadilifu, hatuwezi. CCM akamwambia njoo kwetu bwana. Tukasema sisi sio shida wewe kwenda CCM, nenda ukipenda, lakini sisi hatuwezi kuacha kuwatetea wananchi, kumlinda kiongozi wetu. Na naomba niwaambie ndugu zangu wa Kia, yule tunaye, kama amemjaza mimba mtoto ajue ana kifungo kinamsubiri, na atakayeamua hatima yake sio CCM wala sio polisi. Atakayeamua hatima yake ni sheria za nchi hii, kwamba ukimjaza ujauzito mtoto wa kike ambaye ana chini ya umri wa miaka 18, mwanafunzi, adhabu yake ni jela miaka 30 bila faini. Kama nafikiri polisi watamlinda, kama nafikiri usalama wa taifa utamlinda, kuna taasisi mbalimbali za kutetea watoto, kuna taasisi za kutetea kina mama, kuna taasisi za kutetea haki. Hizi taasisi zote kama unamsingizia ataokoka, lakini kama hazimsingizii analo. Naomba niwaulize kina mama wa Mtakuja, ni wangapi ambao nyinyi mnaona ni fahari mtoto wa shule wa miaka 14 ajaze mimba na diwani? Nyosheni kidole juu. Au naulize kina baba, ninyi mna wake zenu, mmezaa watoto wenu, mmewakuza kwenye uchungu mkubwa, eti nikiwa mbaya mbunge niwe na mamlaka ya kumjaza binti yako mimba akiwa ni mwanafunzi wa shule. Wewe baba, kama ni uwe CCM uwe Chadema, nyosha kidole juu. Sasa wanawaletea mtu huyo mwenye tuhuma za ubakaji, mwenye tuhuma za kujaza watoto mimba, wanadhubutu kweli kwa ubabe wa serikali, kwa ubabe wa CCM, wanamleta mumpigie kura. Na ninyi watu mtakuja mkimpa kura, nitawashangaa kweli kweli. Ili taifa hili linavyopelekwa sivyo. Na ndugu zangu wa usalama wa taifa, nimeona hapa mnasalamia msafara wangu. Pelekeni taarifa kwa mkuu wa wilaya, pelekeni taarifa kwa OCD. Mbowe anasema hii nchi inaongozwa na katiba na sheria, na hakuna mmoja wetu aliye juu ya sheria. Haya mambo wanayofanya ya kuwatishia wenye viti wa halmashauri, ya kuwatishia madiwani, ya kutembeza magari ya vijana wanateka viongozi, Sio Tanzania aliyojenga Mwalimu, wala hamumkomoi Mbowe, mnajikomoa wenyewe na ni ujinga. Wananchi wameshachagua viongozi wao, waacheni wamalize kipindi chao. Mnazunguka usiku na mchana, mnaleta wahuni wanazunguka vijijini, wanawakamata wenye vitu wa vijiji, vitongoji. Kosa lao ni nini? Wanawabambikizia kesi za uongo ili kuwatisha kuingia CCM. Eti wanaona raha sana, wamerudi CCM. Wamerudi CCM miili yao, lakini akili zao bado ziko kwenye kusimama katikati yake. Na hii vita nawaambia hawanishindi. Hii vita hawanishindi, no, nitawashinda kwa sababu Mungu yuko upande wa haki. Wabunge kina mama, mna chama cha wabunge wanawake TWGP, mnajua taasisi ya wanasheria wanawake TAWLA, mnafahamu taasisi ya haki za binadamu. Nawapa maelekezo haya. Hatuwezi tukaendekeza viongozi wa kuchaguliwa. Hata mkimchagua huyu huyu tutamburuza mahakamani. Na ninyi kina mama nawapa mamlaka hayo, na wabunge wa Chadema zaidi ya 40 bungeni, hakikisheni huyu mtu huyu, hata akimficha nyumbani kwa DC au akamficha nyumbani kwa mkurugenzi au akamficha nyumbani kwa OCD, huyu tutampata. Haiwezekani wazazi wanasomesha watoto, kuna sheria za nchi. Eti kwa sababu ni diwani ama ni mbunge basi akajaza watoto watu mimba alafu anasamehewa makosa. Hakuna mwenye mamlaka ya kumsamehe mtu makosa ya jinai. Wachilia mbali jinai ya kuweka watoto wa shule mimba. Asanteni waheshimiwa, kaeni. Mheshimiwa diwani, muda wetu umekwisha. Hawa na ndugu zako wanakufahamu na utaendelea kuwaona. Hebu zungumza dakika chache nikusikie, unaweza kuzungumza? Maana mwanasiasa mdomo ndio silaha. Karibu.
Asante sana. Mtakuja we Mbowe safi. Asanteni sana, na kwa sababu ya kuzingatia muda, kwa ufupi sana, mimi mnanifahamu, umahiri wangu juu ya kutetea haki ndio jambo ambalo ninalipigania siku zote za maisha yangu, na naamini mnikubali siku ya tarehe 16 mjitokeze kwa wingi, mkanitume kwenda halmashauri kuwateteeni haki zenu, nitetee rasilimali watu na fedha zitakazotumwa kwa ajili ya maendeleo bila upendeleo. Naomba kura zenu zote, wana CCM mwa wa kwanza na asiye na chama na wanachadema, naomba kura zenu zote. Asanteni sana.
Kuna makosa mawili tofauti. Kosa la kwanza, kutembea na mtoto wa chini ya miaka 18 bila ridhaa yake, hata kwa ridhaa yake, ni kosa lenye kuwezesha kutoa adhabu ya miaka 30 jela. Kosa la pili la kumjaza mimba mwanafunzi wa miaka 14, kumjaza mimba hata kama alipenda, ni maisha jela. Huko ndiko nyumbani kwenu anastahili kwenda kama kweli alifanya kosa hilo. Na waomba sana wananchi wa Mtakuja, wajibu wetu wa kwanza kabla ya maendeleo ni kutetea kwanza uhuru na haki zetu. Hatuwezi kuwa na taifa la watu waoga. Chama cha Mapinduzi leo kimekosa sifa ya kuwa chama cha siasa, kinakuwa ni chama cha mapinduzi kinachopigana na polisi. Yaani ni hivi, ukiweka polisi pembeni, usalama wa taifa pembeni, ukaweka magereza pembeni na viongozi wa serikali ukaweka pembeni, mkatuletea CCM mbele, tunawacharaza asubuhi saa 4. Hawana sifa ya kuchagulika, leo wanatumia nguvu na ubabe. Chama cha siasa ni ushawishi. Chama cha siasa ni kujenga hoja. Wao badala ya kujenga hoja ni ubabe, ubabe na ubabe na ubabe na polisi. Wanafikiri Mbowe litakata tamaa kwa ajili ya kuipeleka mahakamani. Mahakamani ndio haki na kupiganiwa. Tutaendelea kuipigania haki ya nchi hii tukiwa magereza, tukiwa polisi, tukiwa rumande na tukiwa uraiani. Tutaendelea kuipigania haki ya nchi hii hadi tutakapoingia kaburini.